Wakizungumza na EATV, wananchi hao wamesema kutokana na barabara hiyo iliyopo mlimani kuwa na changamoto ya kushindwa kupitika kiurahisi wakati wa mvua kutokana na kujaa matope, wameiomba serikali wapatie msaada kuweka lami ili kuwanusuru na changamoto wanazokumbana nazo, ikiwemo wagonjwa kushindwa kufika katika hospitali kwa wakati, lakini pia wanafunzi kuchelewa kuhudhuria masomo.
Kimani Kisarawe hatuna barabara kwa kiufupi. Hii unaoiona hii imeishia hapa, kwamba hii hapa ilivyoishia hapa unavyoiona ndio hii. Mvua ikinyesha hapa haipitiki. Haupiti na gari wala bajaji wala pikipiki. Yaani barabara ni mbovu kwa kiufupi. Je, hapo hujaumwa? Ukiumwa utafikaje kwa hali kama hii? Hapo ndo uko free mwenyewe, unatambaa mwenyewe uko mzima. Je, ukiumwa? Na huduma yetu yote wa huku Kimani tunaitegemea Kisarawe. Lakini Kisarawe bado kwamba ni changamoto kuhusu barabara kwenda kwenye mitaa yake. Hasa ni mtaa wa Kimani huko chini kabisa, yaani hauna barabara wala huduma ya hospitali. Na watoto wadogo wanasoma huku, mvua ikinyesha.
Kuelekea kule Kimani, ule mlima mkubwa sana. Ule mlima ni karaha na kero, hasa kipindi cha mvua, kwa sababu mvua inaponyesha inaleta hadha kubwa kwa wasafiri na sisi wasafirishaji, kwa sababu ni utelezi usiosemekana. Barabara inateleza sana, kiloa mvua haipitiki, wanafunzi wanashindwa kufika shule kwa wakati, walimu pia wanashindwa kufika shule kwa wakati, kwa sababu sisi wasafirishaji wao tunashindwa kupeleka vyombo. Tunaiomba serikali ya halmashauri ya wilaya ya Kisarawe itusaidie japo kuweka kiwango cha lami. Inatuathiri kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mvua zinapokuwa nyingi mawasiliano kati ya Kimani na mji wa Kisarawe yanakuwa ni magumu sana, kwa sababu kwenda kule ni shughuli.
Changamoto ubovu wa barabara hiyo ikafika katika kikao cha baraza la madiwani chenye lengo la kujadili mapendekezo miradi inayotekelezwa na wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA, ambapo meneja wa TARURA Kisarawe akaeleza kuwa mpaka sasa tayari imekwisha pendekezwa kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa kipande cha barabara hiyo iliyopo mlimani chenye urefu wa mita 500.
Tumelazimika kupeleka kipande cha lami cha mita 500 kwenye barabara ya Kimani. Barabara hiyo inaanzia Bomani hapa na kwenda mpaka kwenye shule ya sekondari Kimani. Kwenye eneo hilo tuna mlima mkali. Pamoja na kwamba udongo wake ni mzuri, lakini umeonekana kuwa changamoto sana kipindi cha mvua.
Tumepitisha bajeti ya shilingi bilioni 6.2 kwa ajili ya kukarabati barabara za miji ya Kisarawe pamoja na maeneo ya vijijini.
Ahmad Nandonde, EATV, Kisarawe.